Hakuna asiyeamini Ali Kiba ni Yanga, ila kilichofanyika ni biashara, na hii ni win-win situation kwa pande zote mbili. Simba kwa hapa wamechanga karata yao vizuri, kwa sababu kwa kumleta Ali Kiba na yeye kutunga na kuimba wimbo ambao utakuwa anthem ya klabu, hapa wamewini. Kumbuka wimbo huo Ali Kiba hajamtaja mchezaji yeyote ambaye yuko active ama kiongozi, kwa sababu ukweli ni kwamba hawa watu wanapita tu, ila Simba itakuwepo. Kweli jamaa ni king, Waswahili wanamuita mfalme, na hii itatia chachu zaidi kwani mashabiki wa Yanga ambao wanaamini Ali Kiba ni damu yao wataenda kusikiliza wimbo huo, na obvious kutatokea mjadala kuwa wimbo sio mzuri, na hivyo basi itachochea tamasha la Simba Day kufaana kweli kweli. Simba wamecheza kikubwa, yani ukisimama nchale, ukikaa nchale.